Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene, kila siku unene, vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, nisikie maneno, huachwi upweke. Piano iendelee. Kila mmoja fumba macho yako, mwambie Mungu, nisaidie nikalielewe neno lako. Takasa akili, mawazo yangu, nikakuelewe. Amsha ndani yangu shauku ya kujua. Tamka hayo maneno ndani ya moyo wako. Muombe Bwana amshe hamu ya kujua neno. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Omba baraka na neema ya Roho Mtakatifu ya kufanya neno hili liwe hai ndani yako, lilete matokeo. Usiwe msikiaji tu, bali mtendaji. Baba yetu na Mungu wetu, ninakiri mbele ya watoto wako na mbele ya malaika watakatifu ya kuwa maneno haya ni ya kwako. Haijalishi tumesoma shule kiasi gani, bila Roho Mtakatifu hakuna awezaye kufafanua. Ni mpaka umjalie. Ikiwa kuna neno la hekima na maarifa litakalotoka leo, ijulikane lilitoka kwako. Sisi ni vyombo tu katika mikono yako. Wewe utabaki kuwa Mungu, sisi tutabaki kuwa watu. Pokea sifa iliyo haki yako, ukamfikie kila mtu kwa lugha yake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ombi lenye nguvu kuliko yote katika Biblia ndicho kichwa cha somo. Ombi lenye nguvu kuliko yote katika Biblia. Kwa upana wa hili somo la siku ya leo, kuna uwezekano nisilimalize lote, kwa hiyo wala sio shida. Ila yale maeneo muhimu nitajitahidi kuyagusa kwa neema ya Mungu ili uweze kuyapata. Na kama itasalia eneo ambalo sitaligusa, tutaendelea na vipindi vingine huko mbele ya safari, huenda kupitia vipindi vya Jumatano kupitia Hope Channel au hata kwenye makambi yale ya Arusha ambayo yatafuata baadaye. Lakini nahitaji nisikimbize sana, nahitaji uweze kuelewa, hata kama ukielewa kitu fulani nusu yake ukifanyie kazi, kuliko nikimbie kumaliza topic alafu hujaelewa. Kwa hiyo nikuombe kwamba usikilize kwa umakini, na kama kuna sehemu nitaongea ambayo hutaielewa, ninakuruhusu sema tu, mchungaji rudia, nitarudia hapo, maana lengo langu ni kwamba uweze kuelewa. Kuna maombi mengi katika Biblia, lakini hili ambalo tumelizoea tunakwenda kuliona katika mtazamo mwingine kabisa. Lina nguvu kuliko maombi unayoyafahamu wewe. Tunajua Hana aliomba na akapata mtoto. Yale yanaitwa maombi ya machozi. Ni maombi ya machozi. Katika aina za maombi, maombi ya Hana ni maombi ya machozi ambayo moyo unaomba, Mwili unajibu kwa kububujikwa na machozi, mdomo unacheza, lakini maneno hayasikiki. Ndio maana Eli alipokuja akamwambia, we mwanamke, utaacha lini ulevi? Naye akamwambia, hapana, sijalewa, ila nina mzigo ndani ya moyo wangu. Lakini kuna maombi ya Eliya. Maombi ya Eliya, aliomba moto ushuke. Haya tunaita ni maombi ya ushuhuda, ushahidi, kuthibitisha ya kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Kuna wakati kwenye familia yako itakubidi uombe maombi ya ushuhuda kama ya Eliya, pale ambapo mpo katika kubishana yupi Mungu anayeweza kutenda. Wanakuambia nenda ukaabudu mizimu, lakini wewe unakataa. Inatakiwa uombe maombi ya ushuhuda, sio maombi ya wewe uweze kuinuliwa, sio nipate mtoto ili nao waweze kusema nina mtoto. Hoja sio kwamba uweze kupata mtoto tu, hoja ijulikane ni Mungu yupi anayemiliki. Haya maombi pia nayo yana target kumtambulisha Mungu kwa watu, lakini hayafikii hiki ambacho tunakwenda kuangalia siku ya leo. Yanaitwa maombi mengine tena ni maombi ya Danieli. Danieli katika sura ile ya 9 fungu la 3 mpaka la 4, utasoma kwa muda wako. Aliomba maombi ya hekima ili kuweza kujua, kufunuliwa. Aina hii ya maombi unaweza ukaomba ukiwa ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, injinia, mcha Mungu. Kuna jambo daktari, unahitaji Mungu akufunulie. Una mgonjwa ambao unakwenda kumtibu kama wewe daktari, ugonjwa wake umeona kabisa ni mgumu, umempa dawa, mambo hayaendi. Wewe mcha Mungu unayemjua Mungu, haupaswi kuwa kama madaktari wengine. Unaomba ombi la hekima na maarifa kwa huyu Mungu anayejua biolojia ya mtu. Anaweza kukuelekeza dawa ambayo hata ukifikiria lakini ikaleta matokeo. Mungu atusaidie sana. Yesu aliomba maombi ya uchungu. Maombi ya uchungu. Maombi ya uchungu ni maombi ya aina gani? Ni aina ya maombi ambayo unapambana na kitu ambacho katika dhamira yako ya ndani unatamani kiondoke, lakini unahisi kana kwamba Mungu ana mpango mwingine katika hiyo barabara. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Amesemaje? Bado. Nitakuonyesha wawili ambao waliomba maombi ya uchungu haya. Ni yale maombi ambayo kuna kitu kiko mbele, mzigo uko mbele, changamoto iko mbele, unasikia uchungu moyoni, unatamani kabisa iondoke, lakini ndani ya dhamira ya ndani, ule utu wa ndani, ni kana kwamba kuna sauti inakusemesha, mbona kama vile baba anataka upitie hii barabara, ila kiuhalisia huitaki. Kuna saa Mungu anakuchagulia njia ambayo huitaki, lakini ameamua. Ndio haya maombi ambayo unamwambia ukweli ndani ya dhamira yako. Nakupa mfano kwa wanandoa. Uko na mwenzi ambaye huna sababu ya kibiblia ya kumwacha, haipo ya kibiblia kabisa. Vigezo vya Biblia vya talaka havipo, lakini anakupa uchungu, hupati amani, unapambana, unatamani kabisa amani ipatikane, lakini kila ukiomba kama vile yuko vile vile, unatamani uondoke. Yani katika uhalisia wa moyo wako unatamani kwenye ndoa uondoke, kinachokufunga ni neno. Tunaanza kuelewana hapo sasa. Neno linakufunga. Ukisema uondoke, Biblia inakwambia unaondokaje? Kigezo kiko wapi? Nimesema amwachaye isipokuwa kwa kosa la uasherati, huyo anazini. Inabidi ubaki pale pale. Mwisho inabidi uombe maombi ya uchungu. Unamwambia Mungu ni hivi, natamani ufanye kitu, ila nakuona kana kwamba ufanye. Ukweli natamani ufanye. Mwisho unasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Aliyeomba staili mwingine ni Paulo. Paulo anasema nina mwiba, mjumbe wa shetani amenipiga. Anasema kwa hili nimeomba mara tatu. Mungu anasema neema yangu yatosha. Maombi ya uchungu maana yake ni kwamba kama Mungu umeamua niendelee katika hii ndoa, nipe neema ya kustahimili. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndiyo maana yake, nipe neema ya kustahimili. Lakini bado yafikii haya ambayo tunakwenda kujifunza leo. Yesu aliomba. Ni Marko pekee anaweka katika lugha ya Kiaramu baadhi ya sentence. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 6. Ya sura ya 6. Ngoja niangalie vizuri kile ambacho nakitafuta hapa.
Ya ni sura ya 6 ya Mathayo. Mathayo sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Asante. Ya watu wa kusubiriwa wanapungua. Namtukuza Mungu kwa hili. Sura ya 6 ya Mathayo, ukipata wasaa isome yote wewe mwenyewe ukiwa umetulia tu. Isome sura ya 6, soma na sura ya 7. Vizuri kabisa. Inakuelekeza namna ya kuomba. Hebu kabla ya kuisoma andiko lolote, naomba mnitazame kidogo. Ukiona natoa mifano ya vita vita, jeshi jeshi, usielewe vibaya. Ni kati ya vitu ambavyo nilitokea kuvisoma sana na kuvipenda, ila Mungu amenileta huku katika vita ya kiroho. Mimi hata mpira jana sikuangalia kwa sababu sio sehemu yangu. Na mimi nashangaa sielewi. Ndume zote uwanjani zinakimbiza kamoja tu kale ka mpira. Hata pointi zinavyohesabiwa huwa sielewagi wanahesabuje point. Kuna mchezo ambao wanajua sana kuhesabu pointi zake, ila sitawatajia maana mnaweza mkanishusha mimbarani. Huo ndio najua kuhesabu pointi zake. Huo ukichezwa najua kabisa ile ni knockout. Kumbe nimesema bila kujua. Hivyo hivyo Paulo anasema, Paulo alikuwa mshabiki pia, sisemi ni halali sana, ila Paulo anasema hata sisi haturushi ngumi bure. Kuna mahali lazima utarget upige vizuri. Sasa ukichukua bunduki ukamkabidhi mtu bunduki, jinsi atakavyoishika tu ile bunduki, yani anavyoishika tu inakuambia anajua kutumia bunduki au ajui. Utaangalia tu. Yani ukiona mtu jinsi anavyoshika bastola, ukaitoa tu ukamkabidhi tu hivi, jinsi anavyoshika ile bastola, unajua kabisa huyu hakuna anachoelewa hapa kabisa. Kabisa, hajui chochote. Sasa bunduki ambayo inaitwa shotgun, hiyo hiyo moja hiyo, ukimpa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, ukampa bunduki hiyo hiyo mgambo, bunduki ni hii moja, lakini utamshangaa huyu wa jeshi la wananchi anajua kuitumia vizuri kuliko mgambo. Mzee Museveni walifikiri kwamba amezeeka, kumbe ni mwili, lakini ubongo bado uko vizuri. Akaonyesha jinsi alivyoichambua bunduki na kuisafisha vizuri kabisa, akarudisha, maana ana experience ya hicho kitu. Simu yako hiyo iliyopo mkononi mwako hapo, ukimpa mtu anayejua kutumia simu, yani hiyo smartphone, nikimpa mzee wangu au mama yangu kule kijijini, haina faida kama ikiwa kwa kijana ambaye anajua kuitumia vizuri. Tuko sawa sawa? Naongea hili ili likushtue na uamue kuamka kiroho. Biblia ni moja, Mungu ni mmoja, na wote tunafanya maombi. Lakini mtu anayejua kuomba kwa usahihi anapata matokeo kuliko mtu ambaye hajui kuomba kwa usahihi. Tumeelewana hapo? Yaani sio kila maombi utaona matokeo haraka. Na Mungu si kwamba ana upendeleo kama unavyodhani. Sisi wote ni watoto wake, tuko sawa kabisa. Lakini kuna button ukijua kuibonyeza, kuna kitu kinaitwa siri za ufalme wa Mungu. Ukijua zinafanyaje kazi, kuna vitu vingi utaona vinatokea na maisha yanapungua msongo wake kwa kujua niombe namna gani. Zamani ilikuwa walimu wa Kifarisayo, hata Yohana Mbatizaji, wote ilikuwa sharti uwe na wanafunzi, ukae na wanafunzi wako na uwaambie ukihitaji hiki omba namna hii. Na unaweza ukahangaika maombi yako huoni matokeo, kumbe kuna button hujajua kuzibonyeza tu. Ukizijua hizo tu unaona kuna vitu vinaenda mpaka unauliza, mwenzangu hivi wewe ni last born wa Mungu? Hoja ni kujua button zenyewe. Unakuja kwa mfano katika masuala ya maombezi, wainjilisti ambao wanafanya kuna wakati wainjilisti mnajua kabisa na wachungaji, kuna saa unakuta unamwombea mgonjwa amepagawa na pepo, ukiomba mara moja tu pepo ameondoka. Lakini kuna mwingine unashangaa anachukua muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Mwingine una wiki mbili.
Ni kitu gani hiki tunaomba lakini bado haliondoki? Haina maana ya kwamba pepo wote wako sawa. Wana renki zao, wana taratibu zao, wana mpaka namna ya kushika mtu. Ndio maana yeyote ambaye Mungu amekupa kuombea watu, unatakiwa uombe karama nyingine inaitwa kupambanua roho. Kupambanua roho kuna kusaidia kwamba kwa hii inatakiwa iende hivi. Na Yesu alisema wazi kabisa, anasema aina hii haiwezekani isipokuwa. Hiyo neno aina, of this kind, kwamba unapambana na kind nyingine. Wewe unafikiri kwamba mambo ni rahisi wakati fulani, maana aina ya pepo uliokuwa unapambana nao ni level ya mgambo, ambao hata ukisoma andiko tu vinaondoka. Sasa umekumbana na brigadia generali, mwisho unasema mbona anachelewa? Kukudhuru hawezi, hata kama ana cheo kubwa kiasi gani, kukudhuru hawezi. Hiyo ukariri kabisa. Mimi hata siamini hizi story nyingi ambazo mtu anakuambia wakati nimemaliza kuombea mtu, nilipotoka pale nikakuta ninaumwa sehemu fulani. Mtu wa Mungu hawezi kudhuriwa na mapepo. Hicho kitu hakipo. Yaani huwezi kunibadilisha katika hilo. Kwa sababu Biblia naiamini. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Neno la Mungu sio uongo. Kwa ukikuta umemwombea mtu na umeondoka na ugonjwa, nenda ukachunguze connection yako. Haleluya. Nenda kaangalia connection yako. Hii connection ikoje? Kuna nini kimesababisha hapa? Maana kitendo cha wewe kuingia pale tu una ulinzi pap. Haleluya. Mtoto wako ana changamoto za shule. Alikuwa anaenda vizuri vizuri vizuri, lakini hapo katikati kaanza kudrop chap. Ukitazama style unakuta hii ni shambulio la kiroho. Utalijuaje kwa mtoto wako? Unamuuliza. Ukiingia darasani inakuwaje? Anakuambia mwalimu akifundisha mimi kule ubaoni sioni. Okay, weka akilini, hiyo si ya kawaida. Inakuwaje tena? Sema mwingine anakuambia nikiingia darasani nashikwa na usingizi, mwalimu akimaliza ndipo naamka. Lazima uelewe ni shambulio la kiroho. Achana na yale maombi ya kusema Baba naomba umsaidie mtoto wangu. Utaona matokeo. Na Mungu hahusiki, ujinga ni wa kwako. Hapo unaomba maombi gani? Unaomba maombi Yesu aliyosema, amina nawaambieni, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka. Hajasema yeyote atakayeombea mlima ung'olewe. Usichanganye mafaili. Anakuambia pastor, nimeomba sana, mtoto yuko vile vile. Nakuuliza uliombaje? Nimemwambia Mungu aingilie kati. Aingilie kati mara ngapi? Mamlaka una ni sawa na umezaa mtoto umemjengea nyumba, alafu anakupigia simu, baba njoo niwashie taa. Bonyeza button hapo, iko ukutani, bonyeza tu. Kwa hiyo nifanyeje? Mwite mtoto wako akae hapo. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Haleluya. Mwekee mikono mtoto. Mwambie, wewe roho mchafu unayesumbua elimu ya mtoto wangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo umtoke. Sasa huwa tunaishia tu neno umtoke. Ataondoka, atakuja tena. Kuna sentensi ya pili, umtoke na usimuingie tena. Umefunga hilo neno. Sasa kuna saa unaweza kufanya hivyo na akafurukuta, akakutishia. Yanapanda kabisa nakwambia wewe utoboi. Na unasema ehe, ngoja nimpigie simu pastor. Ukipiga mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Lengo langu kubwa, nahitaji mchukue mamlaka mliopewa na Kristo Yesu muitumie katika maisha ya kila siku. Unayo tayari. Vaa ujasiri. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amini hilo inawezekana kabisa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, na hili ombi tumelifahamu sana na tumelikariri. Hebu nione kama tunalifahamu wote. Baba yetu uliye mbinguni. 1, 2, 3. Twende. Ndio. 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 Wale wa kule nyuma kabisa hata nilikuwa sisikii, sijui kama wamesema.
Mara unashangaa baada ya kusema hivi sauti inatoka mbinguni, wote waliosema kwa nguvu watendewe mambo yao. Unaweza ukajikuta unasema turudie tena pastor, lakini nimeshatoka hiyo. Sasa sura ya 6 ya Mathayo ni mwongozo wa namna ya kuomba. Ndio maana akisema uisome wewe mwenyewe ukiwa umetulia. Nakupa vipointi vichache vichache kidogo. Fungu la pili anasema, basi unapomsaidia maskini usijitangaze. Natumia Kiswahili cha kisasa. Wote mnaofuatilia nimekuwa nikisema hivi, usiende na kamera unapoenda kusaidia yatima. Anasema fungu la pili, usifanye kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watu wawasifu. Kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo lao. Yaani ukatoa msaada kwa mtu na ukasifiwa na watu, tuzo yako umeshapata, Mungu hana haja ya kukupa. Unapoangalia fungu lile la 3 anasema, lakini wewe unapomsaidia maskini, fanya hivyo kwamba hata mwandani wako asijue ufanyalo. Umeelewa hiyo neno hilo? Mkeo, mume. Na jana nimeongea hapa nikasema kuna vitu Mungu atakuelekeza kufanya ambavyo haitakiwi hata mwandani wako afanye nini? Ajue. Kabisa. Sikia tena hii. Toa msaada wako kwa siri, na Baba yako aonaye yaliyofichika atakutuza. Fungu la 7. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Stop hapo kidogo, kuna kitu cha msingi hapo. Hapa anaposema watu wasiomjua Mungu, mara nyingi tunadhani anaongea habari ya wapagani. Hili andiko lina maana mbili zaidi hapo. Yaani kuna mtu ambaye yuko humu ndani lakini hamjui Mungu, kwa hiyo hata maombi yake anavyoomba anaomba kana kwamba Mungu ni Mungu yule wa kipagani. Miungu ya zamani ya kipagani ambayo tumeiingiza kidogo kidogo dhana zake katika Ukristo, walizoea ya kwamba watu wanapojitesa wakiwa na maneno mengi ndipo wanasikilizwa. Maombi mengi tunayoomba mimbarani, sijasema yote, nimesema mangapi? Mengi tunayoomba mimbarani mbele ya watu ni maombi ambayo mara nyingi yamepangiliwa mpaka lugha. Wanakuambia bwana, leo kwenye ibada ya leo utaomba ombi la kwanza. Papo ile unawaza tu ombi la kwanza, Watu wamejaa. Nipange Kiswahili. Nitaanza hivi, nitamalizia hivi, nitanukuu kwenye ombi andiko. Hamna kitu. Unapangilia. Njoo kwenye kufunga. Watu wanadhani Mungu anawasikia kwa sababu amefunga. Nikwambie, kufunga kwako hakusababishi Mungu akusikie. Mungu anakusikia siku zote. Kufunga kuna kusaidia wewe uweze kumsikia Mungu. Haleluya. Mnakumbuka wakati wa Baali wakajikatakata kabisa, wanajikatakata, watu wanajitesa kabisa, anajitesa kweli kweli. Hapana, sio hivyo. Ikiwa utamjua Mungu ni nani, utaomba na kuona matokeo ya haraka. Mungu tuliyemjenga kwenye akili zetu sio Mungu katika uhalisia wake. Ngoja niwachokoze kidogo kwenye Agano la Kale, alafu tutakuja hapa. Hii usiandike, inatoka akilini. Najua mafungu mnayafahamu vizuri. Mnakumbuka wakati Musa ameenda mlimani kukutana na Mungu? Akamwambia lazima nikuone. Mungu akamwambia nitalitangaza jina langu. Nitatangaza, nikitangaza ndio utajua. Sema Mungu, Mungu mwingi wa si mwepesi wa. Hiyo ndiyo tabia. Lakini kuna mtu hapa anaogopa hata kuja mbele za Mungu, anasema najua nimemkosea, najua. Jana tumesoma hapa kwenye ile ombi la Suleiman, anasema watu wako hata kama wamekukosa, maana hakuna asiyefanya nini? Asiyekosa. Kumbe katika makosa yako yote Mungu anayajua, lakini anahitaji uje. Mnakumbuka zama hizo, wengi ambao mmekuwa katika mazingira ya Kiafrika yale halisi, ukisikia baba anakuambia njoo tuongee, kuna kitu kinakata hapa, shwap. Kuna nini? Nimefanya nini? Ndio maana hata ukisikia tusema baba yetu uliye mbinguni, tunawaza mzee yule yule. Sada. Hakuna mchezo. Kuna maombi tulizoea tunayaomba, sikukosoi.
Ila nasema tu uendelee kumuelewa Mungu, unavyomuelewa utaendelea kubadilisha kidogo kidogo. Yale maombi kama vile tunapoomba tunasema hatustahili hata kulitaja jina lako. Hayo ni maombi ya Kiyahudi. Wayahudi ndio walikuwa wana hiyo dhana na Yesu ndio amekuja kuikanusha. Wayahudi wanamjua Mungu kama Yahwe, ndio jina ambalo wanamfahamu. Walikatazwa kulitaja na ilifikia hatua hata waandishi wanapoliandika, maana zamani walikuwa wana mashine za kuandikia vitabu, kwa hiyo inabidi mnawekwa waandishi wengi hapo, mmejaa kama 20 30. Mmoja anasoma Torati hapa kama imla. Kwa hiyo anaposoma kule mnaandika, mnaandika. Kwa hiyo mkifika sehemu ya hilo jina, huyu ambaye huku anasoma haruhusi kulitaja, anatakiwa aseme neno Adonai. Akisema Adonai mnajua amelifikia jina lenyewe. Ila nyie mnaoandika ndio mna shughuli ifuatayo. Mnajua amesema Adonai lakini anamaanisha Yahwe. Kwa hiyo inabidi uandike herufi Y. Ukiandika ile herufi Y, kalamu iliyotumika inatakiwa itupwe. Nguo ulizovaa lazima zibadilishwe. Kwa ukiandika tu Y pap, unatupa kalamu, unaenda kubadilisha nguo, unaoga, unavaa mpya, unapendeza na kalamu mpya, unarudi, unaandika H. Maana yenyewe ilikuwa haina zile tunaita consonant au vowel. Ilikuwa haina hiyo A, E, I, O, U. Kwa hiyo inabidi uandike H. Ukiandika H, kalamu unatupa, nguo unabadilisha, unarudi tena. Unakuja unaandika W. Kwa hiyo mara utaoga na kubadilisha nguo mara hizo. Alafu kama ni kwenye ibada, mkiisoma mbele ya watu, ukisema tu hilo jina Adonai, watu wote wanajua kabisa unamaanisha nini. Kwa hiyo inabidi watu wote wasujudu. Hatustahili hata kulitaja jina lako. Wananyanyuka. Wakristo tukaichukua bila kuidilute, tukaibeba kama ilivyo. Kama ilivyo tukaichukua. Sasa wanafunzi wa Yesu wakambana Yesu sasa. Kwa nini wanambana Yesu? Wao wanaomba maombi ya kupambana, maombi ya kuteseka, maombi ya kupambana kweli kweli. Siku moja wakagundua Yesu amesema kila mmoja aende sehemu yake afanye maombi. Kila mmoja aende sehemu yake afanye maombi. Wakagawana kila mmoja sehemu yake. Mmoja akashtuka sawa, lakini mnajua yeye akiomba anaomba so simple, lakini vitu vinafanya nini? Vinatokea. Anaomba tu kawaida, sema tufundishe kuomba. Sasa bali ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu. Haleluya. Baba yetu. Baba yetu. Hajakuambia kwamba sio mfalme, anasema lakini kabla ya kuwa mfalme ni baba. Ni baba. Nimetoa huu mfano na kurudia sana wa kijana wangu ambaye wakati niko pale Tegeta pale ananiita kwenda kula chakula. Niko na wageni wamepanga foleni hapo. Kajamaa kakaja kaenda tu straight. Wakakazuia, we mtoto, hujui tumepanga foleni kuingia humo ndani. Akamtazama tu yule mtu akafanya hivi, akaingia ndani. Kuja niko na mtu tunaongea. Mtu amekaa hapa, mimi nimekaa hapa kwenye meza, yeye akaja kule nilipo direct, akanigusa tu. Na mimi nikashuka kumsikiliza. Nikamwambia unasemaje Junior? Akasema chakula kimeiva, unaitwa nyumbani ukale. Kwa wakati anatoka nje wale wanaanza, wewe mtoto. Sasa mwisho tu akawajibu akamwambia huyo hapo ndani ni baba. Hapo akaondoka. Yaani kwenu ni pastor. Kwa hiyo nyie mtaingia kwa wazo la mchungaji, na kwa sababu ni mchungaji na watu ni wengi wote wanamhitaji, mnaingia kwa foleni. Ila mimi, haleluya, nataka nikwambie unayenisikiliza, laiti ungelijua thamani yako, kuna vitu ungebadilisha kabisa. Viumbe wengine wote mbinguni wataingia kwa foleni, ila we ni straight. Pastor, hatuja kuelewa. Na waulizeni swali. Mnajua ya kwamba katika sayari ambazo ulifundishwa shuleni ni chache ukilinganisha na uhalisia. Sayari ni nyingi. Kwanza galaxy yetu inaitwa Milky Way. Kwa lugha ya kawaida ya kilei, sio ya kisayansi, ya kawaida kabisa kabisa. Chukua kilo 3 za sukari, zimimine hapo chini, ziende hivi chap mpaka pale mwisho. Huo mstari wa sukari uliotengenezwa ndio galaxy ya kwetu, Milky Way galaxy. Hizo punje Ni nyota na sayari zilizopo kwenye hiyo Milky Way, ambapo katika hizo punje moja inaitwa dunia. Alafu wanakuambia wanasayansi katika hizo galaxy kuna galaxy kama hizo billions, sio milioni. Yaani ni pesa ambayo ukipewa inabidi upate kansela kwanza, unaweza ukachanganyikiwa. Billions. Na hiyo moja ambayo inaitwa dunia, mwanadamu aliyeko humo ndani akaumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Ndiyo maana walipoasi malaika, huwezi kumuona Mungu anatuma mtu au Mungu anatuma nafsi iende ikaokoe. Anapoanguka mtu pap, mwana wa Mungu mwenyewe anajitoa kuja. Mtu alipoanguka, Mungu anakuja. Bado mchungaji hatujakuelewa vizuri. Edeni aliyetembelea ni nani? Adamu aliomba, baba, nimekula tunda huku nimegundua nguo hakuna, njoo unisaidie. Unafahamu gloves? Jamani, naongea na watu wana binadamu. Si unafahamu ile gloves ile? Gloves ile jinsi ilivyo ile imetengenezwa kwa umbo au mfano wa nini? Mfano wa nini? Kiganja. Tuko sawa sawa? Inafanana kabisa na nini? Je, gloves ikiwa hapo chini, imetolewa iko hapo chini, ina kazi yoyote? Ili iweze kuwa na kazi, tunatakiwa tufanye kitu gani? Uvae. Na ukivaa unaingiza gloves kulingana na vidole vilivyopangiliwa pale. Tuko sawa sawa? Ili mwanadamu aweze kufanya kazi ya kutimiza makusudi yake, lazima awe na Mungu ndani yake. Kwa kuwa umeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini huwezi kufanya kazi bila Mungu ndani yako. Kwa inabidi Mungu aingie ndani yako kwanza. Na Mungu anasema wewe ni zaidi ya kiumbe wa kawaida, wewe ni mtoto wangu mimi mwenyewe. Wakati mwingine Mungu anatuokoa kwenye changamoto, sio kwa sababu sisi ni watakatifu. Mungu analinda picha yake. Haleluya. Nawaambieni, niliwahi kununua picha kwa watu wanaopiga piga picha kwenye mikutano. Si kwamba niliipenda, ila ilitoka vibaya. Na jamaa ameweka hapo anauza. Anaposema nyie mkisali salini hivi, semeni Baba yetu, maana yake ni nini? Anasema huyu Mungu huyu ambaye wengine wote malaika wakimuona anasema mfalme, nyie muoneni kama baba. Sasa wanazuoni hao wanajua hili. Unajua zamani wakati wa Yesu walikuwa hawatumii lugha ya Kiebrania kwenye mawasiliano. Tuliza ubongo wako hapa ili na wewe uingie angalau kwenye theology kwa dakika 2-3. Wao lugha ya Kiebrania ilikuwa ni lugha ya kidini, kama vile Wakatoliki Kilatini na Wasabato wote duniani, lugha yenu official ya kidini ni Kiingereza. Ndivyo ilivyo. Waislamu Kiarabu. Kwa nao walikuwa wanatumia Kiebrania katika ile lugha ya kidini, lakini kiserikali walikuwa wanatumia Kigiriki. Ndio maana hata sisi hapa tulipo sasa hivi tuna maloya wako hapa. Hii nchi wanajifunza sheria, lakini wakienda mahakamani zinaandikwa Kiingereza. Wakati kesi ya shamba kule Mamba Mpinji ile ikija kuandikwa kesi rasmi inaandikwa nini? Kiingereza. Lakini waliogombana ni Wapare kule. Sasa wao walikuwa na lugha yao ya Kiaramu. Lugha ya Kiaramu ilikuwa lugha ambayo walikuwa wanaongea kawaida. Hata Yesu alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea lugha ya Kiaramu. Kama vile Tanzania tuseme Kiswahili. Ndio ilikuwa lugha wanaongea nayo barabarani. Kigiriki ilikuwa wanaandika katika madokumenti ya kisheria, madokumenti ya kiserikali, kitu kama, lakini Kiaramu ilikuwa ni lugha ya kawaida ya mtaani. Sasa unaposikia Yesu anasema Baba yetu, neno ambalo linatumika hapo ni tofauti na maneno mengine uliyoyazoea kabisa. Neno ambalo limetumika nimesema ni neno Aba, ambao wao walikuwa wanatamka kwa mfano Baba yetu, wanasema abuun, yani hiyo wun ni yetu, baba hiyo ni Aba.
Ukiona Yesu anatamka neno Aba, kwingine kote waandishi hawajalitumia kwamba alisema Aba, isipokuwa Marko peke yake anasema wakati yupo Getsemani alilia akisema Aba, Aba, Aba. Neno Aba lilitumika likimaanisha uhusiano wa kifamilia. Ilikuwa marufuku kabisa kwa Mwebrania kumtamka Mungu kama Aba, maana nakuuliza wewe umezaliwa na yeye kweli? Wewe ni mtumishi tu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa bali rafiki. Kwenye Waebrania sura ya 2 anasema wala hachukui asili ya malaika bali anachukua asili ya wana wa Ibrahimu, hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Ina maana kama Yesu ni mwana wa Mungu, na mimi pia ni mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hiyo hali tuliipoteza. Mtume Paulo kwa kuelewa uzito huu anasema jinsi alivyo sasa ndivyo tulivyo. Siwezi kusahau hili nikifundisha. Mama mmoja ni staili yake, sikumfundisha, ni staili yake, aliamua kwenda mbele za Mungu. Alikuwa na shida ya saratani ya utumbo mpana. Amehangaika sana. Mimi amenitumia tu ushuhuda. Anasema, Pastor, nilikusikia ukifundisha ukaeleza nguvu ya mahusiano kati ya sisi na Mungu. Anasema siku moja niliingia ndani nikashika tumbo, anasema nikamwambia Yesu, hili andiko hili, ulivyo ndivyo tulivyo. Na mimi nakuuliza Yesu, una kansa ya utumbo? Hizi imani usiige lakini Na yeye aliongozwa hivyo. Ehe mama, ikawaje? Anasema nilidai ahadi moja tu ya kwamba alivyo ndivyo tulivyo. Anasema nikawa nadai hiyo nimeshika tumbo, nadai hiyo nimeshika tumbo. Anasema kila siku asubuhi nashika tumbo nadai hiyo ahadi. Anasema pastor, cha ajabu kilichotokea ni kwamba alikuwa anaharisha damu. Anasema ikaanza kukata taratibu taratibu, ikakata. Hata hivyo ninapunguza tu historia yake ni pana sana, maana hata ile haja yake kubwa ilikuwa inatolewa kwa msaada. Anasema kadri siku zinaenda damu ikaanza kupungua, ikapungua, ikapungua. Anasema mwisho naenda kucheki kila kitu kimeisha kabisa. Anasema madaktari walishangaa. Mpaka siku hizi nashawishika kufanya kitu kimoja na nyinyi mniombee. Nashawishika kutengeneza kitabu ambacho kinaeleza shuhuda tu. Huenda tukajifunza kitu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Najaribu kukumbuka vizuri, lakini ni kama miezi inaweza kuwa 6 kama iliyopita, ikiwa nitakuwa sijasahau. Nilikuwa napita barabarani nikakuta watu wanajiandaa kumchoma mwizi. Yule kijana analia analia pale, ameiba kuku. Uone akili zilivyoharibika eh? Yaani kuku na uhai wa mtu. Wapi na wapi? Basi na mimi nikapaki pembeni pale naangalia ile tukio, kumbe kuna mmoja ambaye Mungu amemgusa, amekimbiza bodaboda haraka sana akaenda kuwaita polisi. Lakini mpaka polisi wanakuja, yule jamaa amepigwa vibaya sana. Yaani unasema hivi hakuna namna kabisa. Na mimi kuna kitu kanisemesha ndani, na mimi ni roho wa Mungu. Akaniambia hivi, na wewe unaangalia. Huko hapa unaangalia mtu anapigwa, wameenda kuleta tairi kwa ajili ya kumchoma. Anahangaika hapo. Umepaki gari unaangalia. Nikauliza Mungu nifanye nini? Nikashuka pale kwenye gari straight, nikaenda pale. Kufika kumbe idadi kubwa ya watu wananifahamu. Nilikuwa sina habari. Ili nimeshuka tu, pastor, pastor. Pastor akamwambia basi acheni, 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 acheni. Mmoja ndiye aliibuka pale akamwambia hakuna, lazima tumalizie. Kwani wewe nani? Mmoja akamwambia ni mchungaji Mmbaga huyu. Ah, sawa, sawa. Nikaenda pale wakati ule jamaa mawe yamezunguka, damu inamtoka. Kibinadamu nilikuwa na riski. Kwa sababu kwanza ina maana nikimshika huwezi kujua afya yake. Namba 2, akifa. Unaona ilivyo hatari eh? Lakini madamu ameacha kumpiga, nikaenda pale. Nikamwambia niangalie. Anaongea kwa shida lakini ananiangalia maana damu imeshavuja, ananitazama. Nikamwambia unanisikia vizuri? Anasema ndio, nakusikia. Nikamwambia umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Anasema hapana. Nikamwambia sikiliza, sisi wote unavyotuona hapa tumezaliwa na Adamu.
Adamu alipokosea, sisi wote tumeandikiwa kifo. Lakini Yesu alikuja ili kila anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Ukimpokea Yesu Kristo, dhambi zako zote zinafutwa. Haijalishi uliibia watu wangapi, ulifanya nini, zote zinafutwa. Sasa hivi hapa unahesabiwa katika ufalme wa Mungu. Akaniuliza swali moja, nifanyeje basi nimpokee? Nikamwambia, ongea maneno haya baada yangu. Sema, Bwana Yesu. Anaongea kwa shida, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu. Nikubali kuanzia leo, nikubali kuanzia leo. Ninaamini wewe ni Mwokozi wangu, naamini wewe ni Mwokozi wangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Alipomaliza sentensi ya mwisho, hawezi kuongea tena, nguvu zimeisha. Lakini namshukuru Mungu, wakati niko pale pembeni, watu wote wananishangaa kama huyu jamaa anafanya kitu gani hapa. Wanasema ni mchungaji. Ndipo polisi wanaingia. Polisi wanakuja pale wakawatawanya wale watu. Ukifanya makosa ndio utajua polisi wapo. Kabla hujafanya unafikiri hawapo. Wakawatawanya ndani ya dakika chache pale. Kuna wengine walikamatwa pale pale. Sasa wakati wanakuja wameniona niko pale, nimesogea karibu na yeye. Mungu anavyo connect vitu vyake vya ajabu. Polisi wawili wananifahamu. Wanakuja, pastor, nikamwambia nilikuwa namkatisha shauri ampokee Yesu. Mmeweza kuongea? Nikamwambia tumeshaweza kuongea. Wakamshika pale na vifaa vyao wakabeba. Nilikuja kufuatilia baadaye, yule kijana alifia wakati wanampeleka hospitali. Lakini piga picha, hata kama umeibiwa kuku, uhai wa mtu na kuku. Kwa nini Yesu anatumia neno baba yetu kwetu, daddy, Abba? Anasema hivi, sisi wote tuliokaa hapa ni ndugu. Haleluya. Sio baba yangu, ni baba yetu. Kama kuna nchi ambayo tuendelee kumshukuru Mungu ni nchi ya Tanzania kwa kuondoa ubaguzi wa kikabila. Tumshukuru Mungu maana sisi wote tunaonana kwamba ni ndugu. Unakuja hapa Same unasikia yule pale ni Mchaga amejenga pale, yule pale ni Msukuma amejenga pale, yule pale ni wote wako sehemu moja, sisi wote ni ndugu. Acha habari tu ya utaifa wa Tanzania tulivyo ndugu kama ndugu moja, lakini njoo katika Kristo Yesu. Popote ninapomuona mtu kando ya Utanzania, nikimuona mtu yeyote ambaye amempokea Kristo, huyo ni ndugu yangu. Kama sitamuona katika vazi la Kristo, hata kama ni Muislamu, ni binadamu mwenzangu. Ninawasihi kwa neema ya Yesu, tuonane kama ndugu moja. Ukimtazama mwenzako, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Baba yetu uliye mbinguni. Anaposema baba yetu yuko mbinguni, anamaanisha hivi, yuko juu ya yote. Hakuna ambaye anaweza kabisa kumsogelea huyo. Mimi nina uhusiano na yeye. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hiki ambacho nakwenda kusema. Ukitaka ujue Mungu anakuchukuliaje, muangalie mwana mpotevu. Sisi wote hapa, siingilii, mimi ni mchungaji wa kanisa la Sabato nayeongea hapa mbele, siingilii kanuni ya kanisa, ni utaratibu wetu tumejiwekea, na ukijiunga na hili kanisa wewe chagua. Kama huna mpango wa kufuata kanuni usijiunge. Ni simple kabisa. Lakini nataka nikwambie, kuna watu tumewafuta ushirika kwenye makanisa yetu, lakini wana ushirika mbinguni. Kabisa kabisa kabisa. Hapa tulifuta kabisa kabisa kabisa. Lakini mbinguni anatambuliwa kabisa. Na kuna watu hapa wameandikwa kwenye vitabu vyetu. Mbinguni jina likitajwa wanauliza ni nani? Umesema wa wapi huyo? Sasa Same. Same. Kwamba Same tuna mtu anaingia mbinguni mwenye hili jina, sema maeneo gani? Kavambugu. Hajulikani. Mnakumbuka wakati wanafunzi wamekuja wanaambia Yesu, tazama pepo wanatutii kwa jina letu, kwa jina lako. Yesu akamwambia, hiyo kitu kidogo sana. Msifurahie kwa sababu pepo wanawatii. Cha msingi cha kushangilia, majina yameandikwa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa nini Yesu nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu shetani nilimuona akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Maana yake ni kwamba vita wakati inatokea mbinguni nyie hamkuwepo. Tulipambana. Kipigo nilichompa, spidi aliyotoka nayo ni zaidi ya ndege.
Ni kama radi, akakimbilia huku. Kwa hiyo mkiona mnanitaja anakimbia, sio nyie, ananielewa. Kwa hiyo usije ukafurukuta useme nina nguvu za kiroho, nina nguvu za kiroho kweli. Nikisema tu mapepo yanaondoka. Sasa hakuna, anajua. Yaani Yesu ni kana kwamba anakuambia mimi nikiwa na nyie ni mpole kama kondoo. Kwa sababu nyie ni watoto wangu. Ila nikiingia kwenye anga ya vita ni simba wa Yuda. Shetani anaelewa. Haleluya. Mnakumbuka kwenye sinagogi moja akasema tunakujua wewe ni Yesu mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya muhula. Wanaelewa mpaka mihula. Hiyo mihula wewe unaijua. Wanaelewa. Usione tukita wito hapa, njoni mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kwa sababu hakuna namna nyingine ya kushinda ulimwengu huu bila Yesu. Hakuna. Msione naongea hivi napiga kelele hapa. Hata mimi katika familia yetu hawakumpokea Yesu wote. Sio. Babu yangu amekuja kumpokea Yesu mwishoni, ana miaka 105. Ndipo anakubali, anatoka kwenye Uislamu mwishoni kabisa. Mwishoni kabisa. Bibi ambaye anamzaa mama, kama sijakosea alibatizwa na mchungaji Justin Mbaga, kama sijakosea. Si ndio hivyo bwana mchungaji? Ulikuwepo nafikiri. Mwishoni kabisa kabisa kabisa. Mwishoni kabisa. Na ilikuwa nimeongea mpaka kuna siku naambia bibi, mimi siwezi kuhubiri kote huko watu wanabatizwa wewe unagoma. Alafu kuna neno lake ananipiga moja ambalo mpaka unanyamaza. Nitatafsiri kwa Kiswahili baadaye. Alikuwa ananiambia, oh eti oh. Huo Yesu wakocho wanivwirao. Nikwerie na lukundo. Nimtie. Iki lukundo lubaha huvo ene nishiga ekiza. Yaani huyo Yesu wako unavyosema ana upendo kiasi hiki. Ni kweli? Naambia ndio. Kwa huo upendo kweli ataniacha? Mwisho unaishiwa nguvu. Mwishoni kabisa kila siku nikifika na kana, sikiliza, hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa Yesu. Niwaambieni, kinachotufanya tuwe na ujasiri wa kuingia mbinguni ni aina ya mtetezi tuliye naye. Huyo wazee wa kanisa, umeitwa, mtu yuko maututi, ni mgonjwa. Acheni stori nyingi za kumwongezea hatia. Taja ulikuwa na dhambi gani? Tulisikia kuna hiki unga. Wewe sio padri. Achana na hizo story. Swali ni moja tu. Ulitoa maisha yako kwa Yesu. Kutoa maisha kwa Yesu maana yake ni nini? Ni kukubali kutoka moyoni ya kwamba siokolewi kwa namna yoyote isipokuwa Yesu anihurumie. Basi ukiamini hilo, pap, umevuka mautini, umeingia uzimani. Nilishawahi kufukuza mzee wa kanisa Muhimbili. Tuko hapo, mgonjwa anakaribia kukata roho. Mzee wa kanisa anambia pastor, ongea naye, kuna jambo nilisikia Ukristo wake. Nikamwambia bwana, kitendo cha huyu mtu kuhitaji mchungaji yatosha. Mke naye akaingia. Pastor amekiri yote. Hivyo unajua tuna favor kubwa mbele za Mungu. Tuongeeni ukweli. Ndugu zangu tulioko hapa, wakati unapotubu unakumbuka dhambi zote. Niwaambieni, kama sio neema hakuna anayetoboa hata mmoja hapa. Kama sio neema, unatubu na unasahau zingine. Shetani anakuchapa, alafu Yesu anakutetea. Haleluya. Mwisho nikaona wala nichanganya. Nikamwambia mama, subiri hapo nitakupa taarifa. Nimuona mzee wangu naye ananichanganya. Nikamwambia mzee, hey, sasa baba kuna maombi maalum nataka kuyafanya hapa. Nenda. Naye akaondoka. Tukabaki na yule mzee. Mzee watu alikuwa na hatia ya dhambi zake, anakaribia kufa, ana listi ya mzigo. Alivyoanza kutaja papa, nikamwambia mzee, sikiliza, siko hapa kusikiliza dhambi zako, maana hutakumbuka zote. Niko hapa kukuambia jambo moja tu, kupitia Kristo Yesu unaokolewa. Ukikiri sasa hivi tu hapa ya kwamba dhambi zangu ni nyingi, ila kwa Yesu Na wimbo tunaimba, dhambi zangu ni nyingi, ni kama nini? Mchanga, lakini damu yake Yesu yatosha. Kwani umeahidi zinapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Unajua yule mzee alikata roho nikiwa nimemshika mkono, tuko wawili. Experience yangu ya kwanza ya mtu kukata roho nikiwa namtazama. Baada ya kuongea nikamuelezea Yesu alivyo na upendo, anavyomuokoa, amempa nafasi nyingine. Yule mzee kwanza akatoa machozi, akanambia, "Pastor, huyu Yesu nimemkosea, niliacha kanisa, nikatanga mbali, nimeshangaa katika hatua za mwisho bado ananiita." Nikamwambia anakuita, ukiitikia wito tu yatosha, maana ni baba yako. Asema hata mimi ambaye niliacha kanisa kwa makusudi. Nikamwambia ndio, mwana mpotevu aliondoka kwa makusudi, lakini akarudi. Mwisho kabisa mzee akanikubalia, asema nimekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baada ya kuomba ombi, kumbuka hakubatizwa, maana alifuta ushirika. Tumeomba ombi la mwisho, sisahau maneno yake. Akanambia, mchungaji, ninasikia amani ambayo kwa mara ya kwanza niliisikia nikiwa kijijini Tarime wakati nabatizwa. Anasema hiyo ndio imerudi moyoni mwangu tena. Nikamwambia Yesu yuko na wewe. Akatabasamu, amekata roho akiwa na smile. Ndio pale naweka vizuri mikono, naenda kwa nesi, naambia nesi, mimi haya mambo siyajui. Kuna vitu havitaki Mathayo, vinataka taaluma. Nesi akaja akanambia, pastor, mbona namuona kama ametabasamu? Nikamwambia sikiliza, wewe hakikisha vitu vyako hapo. Naye akaita dokta. Dokta akaja na kipimo chake akapima, akasema hatuna mtu hapa tena, ila tabasamu liko usoni. Sitamsahau yule nesi akanambia, kwani mlikuwa mnaongea nini? Nikamwambia kuna nguvu ikikupata unaondoka vizuri, ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, hii kelele yote nayopiga ni kwa sababu kuna mtu yuko hapa una ushirika lakini huna Yesu. Wanakujua vizuri kanisani kwako, lakini mbinguni hutambuliki. Rudi katika barabara la kukiri wokovu kupitia Yesu Kristo. Atakupa nguvu. Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Jina lako litukuzwe. Neno kutukuzwa au kutakaswa, maana yake tabia yako Mungu, maana jina ni tabia, itabaki kuwa sahihi hata kama nina makosa, utabaki kuwa Mungu. Haleluya. Mungu ni mwenye rehema na upendo, yuko pale pale. Mwana mpotevu anapoenda anasema niende nikale, maana naona mzee wewe huondoki haraka, hufi. Lakini maisha yakampiga anapoamua kurudi. Mnakumbuka mwana mpotevu aliandika risala, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa. Alivyokuja mzee hana haja ya risala, hoja ni moja tu, alikuwa amekufa amefufuka. Tena anamkumbatia kabisa na ananuka, jamani, ananuka nguruwe. Lakini kwa furaha ya baba hata harufu ya nguruwe haisikii tena. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinatendeka juu yako, ukikijua utamtegemea Yesu maisha yako yote. Na kupatia tu mfano, utasoma kwa muda wako kwenye kitabu cha Zekaria, utasoma hicho kitabu. Wewe andika tu Zekaria, utaisoma sura ya ngapi utajua mwenyewe. Lakini Zekaria anasema hivi, akamuona kuhani mkuu Yoshua. Huyu Yoshua anayetajwa hapa sio Yoshua yule mwana wa Nuni, ni Yoshua kuhani mkuu. Ni katika roho sasa anaonyeshwa. Anasema nikamuona Yoshua kuhani mkuu amesimama. Wakati walikuwa wanajenga hekalu, mgogoro ulikuwa kujenga hekalu. Sasa wanapojenga hekalu wanapambana na nguvu za giza kuzuia ujenzi wa hekalu. Mgogoro ni mkubwa sana. Sasa hawa wazee wa kanisa hawa muwaombee sana, maana wanapambana, wanaomba. Mzee anatamani wakati wake akiwa mzee wa kanisa afanye kitu fulani kwa ajili ya kanisa, lakini kuna sana kumbana na upinzani. Sasa usiku huyu nabii wakati anaomba kwa ajili ya kuhani wao mkuu, anamuombea Mungu, mpatie hekima kiongozi wetu, mpatie hekima mchungaji wetu, mpatie hekima mzee wetu wa kanisa, mpatie hekima mkuu wetu wa majengo. Anamuombea, anamuombea. Ndipo anasema nikamuona amesimama mbele. Alafu anasema nguo alizokuwa amevaa ni chafu mno, lakini kuhani mkuu. Kwa kawaida ilitakiwa kuhani anaposimama kwa ajili ya watu awe na vazi la kitani safi, lakini anashangaa limechafuka kweli kweli. Anasema wakati naendelea kuangalia ile maono, nikamsikia shetani Akimwambia Mungu sasa kuhusu kuhani wetu mkuu, umempata nafasi ya kuhani mkuu, mwangalie jinsi alivyo, mavazi yake aliyovaa. Huyu nabii anaishiwa nguvu, maana anatarajia kuhani mkuu wa kwao asimame mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Paulo anaposema ya kwamba hawa wazee muwaheshimu kwa sababu wanakesha kwa ajili yenu. Kuna saa mzee wako wa kanisa halali. Msione kwa nini nimesema waje hapa tuweze kuwaombea ile jioni. Ni kwa sababu makambi yanapokaribia wana stress nyingi, wana stress za kwao, za familia zao, wana stress za biashara zao, ana stress za kanisa. Ukija kwa wachungaji ndio usiseme, wako busy, wanapambana kweli kweli. Katika hizo harakati nao ni binadamu wanakosea. Anasema nikamuona nguo zake zimechafuka. Nikana kwamba anasema nani wa kututetea sasa? Yaani kama wewe useme sasa kama mzee wangu wa kanisa yuko hivi, nani? Ndipo anasema nikamsikia Mungu akisema, je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Kizazi ambacho kinatumia umeme kupikia gesi hakijui kinga ni nini. Ila sisi Wasame angalau tunajua. Anasema unamuona na hayo mauchafu yake yote, ni sawa na mtu ambaye ameona kuna kinga kimeingizwa kwenye moto, akakitoa akakimwagia maji, bado utaona alama, utaona weusi. Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu, ni kweli najua historia yake. Oda ikatoka moja tu, anasema mvueni hilo vazi, mvalisheni vazi lingine. Vazi ni haki ya Kristo Yesu. Unapoingia kwenye maombi, unapoombea jambo lolote, ukianza na Baba Yetu, kinachokupa access ni uhusiano wa kifamilia. Haleluya. Ni uhusiano wa nini? Wa kifamilia. Shetani akizuia anaambia huyo ni mwanangu, mwache. Asema lakini ananuka, asema mlete hivyo hivyo. Nguo zake ni chafu, anasema sawa. Nataka nikwambie, unaposimama kwenye maombi huwezi kusikiwa ukiwa na matendo yako machafu, isipokuwa uvalishwe vazi la haki ya Kristo Yesu. Maana yake ni nini haki ya Kristo Yesu? Sikiliza kwa dakika hizi 2-3 uweze kuelewa, ili uwe na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Haki ya Kristo maana yake ni nini? Hapa nina box linaitwa account ya matendo mema. Hili box limejaa, lakini account ina jina, imeandikwa Yesu Kristo. Hapa na box lingine limeandikwa matendo mema, limeandikwa David Mmbaga. Hili box wakilichungulia, ukiangalia kule chini kabisa, maana ni kubwa, ni pana, ukitazama unakutana na vikaratasi vingapi? Vitatu. Kuna box lingine limeandikwa matendo mabaya, David Mmbaga. Ukienda kulichungulia limejaa. Tunaweza kuelewana hapo? Mwisho unatakiwa utumie matendo haya mema ili ununue uponyaji, maana unaumwa. Maandiko yanasema mkisikiliza sauti na kuitii, sitatia magonjwa ambayo niliwatia wa Misri. Ila ukienda kununua pale, uko hapa unaumwa, unasema nahitaji leo Mungu aniponye. Lakini ili uweze kupata uponyaji inabidi uchukue kwenye akaunti yako ya matendo mema. Ukija kuangalia uponyaji kule unataka uwe na matendo mema 7,000. Ukija kuangalia kwenye akaunti yako una mangapi? Matatu. Kwa unachungulia unasema basi ngoja niendelee na maisha yangu tu. Ndipo unanongonezwa na malaika anakuambia, kaka yako mkubwa unamfahamu? Sema simjui. Anaitwa Yesu. Akaunti yake imejaa mpaka yanamwagika. Nenda kaongee naye. Haleluya. Ile unatembea tu, ukitembea, ukitembea, ukifika pale Yesu anakuona kwambia njoo, njoo, njoo. Naongea lugha ya sasa. Sasa dogo njoo. Ukisogea vipi, una shida gani? Sema naumwa mgongo. Na nahisi ili shambulio hili sio la kawaida. Ila nimeenda kwenye uponyaji pale ulipoweka uponyaji. Kila nikijaribu kuingia kuna mtu anatangulia. Haleluya. Kila nikijaribu kuna mtu anatangulia. Anatanguliaje? Kwa sababu nimepooza, siwezi kukimbia. Akaunti yangu ya matendo hakuna chochote. Hivi ulisahau mimi nilipigwa kwa ajili yako. Mimi nina akaunti imejaa. Anakuambia njoo, njoo, njoo. Chungulia hapo kwenye akaunti. Ukiangalia boksi la matendo mema ya Yesu, Pamoja tu na urefu wake limeenda chini, yamejaa. Anakuambia kule kwenye uponyaji amekwambia inahitajika ngapi? Unaambia unataka kama 7,000, matendo mema 7,000 hivi. Anakuambia chukua 20 kabisa. Nenda. Unachukua 20,000, unaenda kwenye akaunti ya uponyaji, unaweka pale 7,000. Unabaki na ngapi? Ngapi? 13. Anakuambia hii nenda ukamalizie na mambo yako mengine madogo madogo. Unapopokea uponyaji hapa, si wa mwili, ni wa roho kwanza. Namba 2, mwili unapokea. Namba 3, baraka zinamiminika. Maana akaunti ya Yesu imejaa. Haki ya Kristo maana yake navuliwa vazi la matendo yangu yasiyofaa, navalishwa vazi la matendo mazuri ya Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Utabaki kuwa Mungu mwenye haki siku zote. Ufalme wako uje. Maana yake ni kwamba kila tendo ambalo natakiwa kutenda duniani, target hiyo ufalme wa Mungu. Mchungaji, sijakuelewa. Relax kidogo hapo, ubongo uwe smart hapa kiroho uweze kupokea hili. Ni hivi, biashara ya kwako ulionayo sio ya kwako, ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Wakati mwingine unapokuta biashara haiendi, mambo hayaendi, unarudishwa nyuma, umeomba imeshindikana, tumia sentensi moja tu ukiwa kwenye biashara yako, ufalme wako uje. Simple. Maana yake ni nini ufalme wako uje? Utawala wa kimungu kwenye biashara yako. Haleluya. Sikiliza, na kuna saa utaomba hivyo na bado hasara itaingia, usije ukarudi nyuma. Kuna wakati Mungu anaachilia vyote vyenye connection mbaya viondoke ili akuletee vipya vyenye connection ya mbinguni. Kwa unaomba ufalme wako uje, bado kuku wanakufa bandani. Ufalme wako uje, bado vifaranga wanakufa. Acha kusema Mungu unisikii. Mwambie Mungu ninakushukuru maana vifaranga wote ambao umeona kwamba hawafai wanaondoka, unaniletea wapya. Kuna wakati itakugharimu ili uingie katika barabara ya kimungu, maana umeomba ufalme wako uje. Kuna saa itakulazimu wakati mwingine Mungu atakuondoa kwenye eneo la biashara ulilopo, anaenda kukupandikiza eneo lingine. Huo sio woga, ni maelekezo ya kimungu. Anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Kuna saa eneo ulipo halina uwepo wa kimungu. Mtazame jirani yako, mwambie umeielewa hiyo. Mungu atusaidie sana. Nimefunga, sitaendelea. Nataka nikuelezee tuingie kwenye maombi. Mnaosafiri kama sisi, mnaenda kwenye mahoteli, umepangiwa kule kazini, wamekupangia utalala hoteli fulani. Mcha Mungu anapoingia kwenye chumba cha hoteli sio sawa na mtu asiyemjua Mungu, kwa sababu tunajua kabisa eneo, vitu vina nguvu za kiroho, aidha nzuri au mbaya. Ndio maana kuna maeneo unaweza ukaingia usipate usingizi mzuri. Unashangaa, unahangaika, unahangaika. Sio kwamba chumba ni kibaya, ila kuna energy iko hapo, nguvu ambayo haitakiwi, haipatani na wewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye hoteli yoyote, kwenye kile chumba pap ile umeingia, kile chumba kilimilikiwa na mtu ambaye humjui, na kuna vitu alifanya ambavyo wewe huvijui, na zile energy zinabaki katika hayo mazingira. Wanaita ni kama angahewa la kiroho linakuwa hivyo. Ngoja niende zaidi ya hapo. Hujawahi kukuta kuna maeneo mengine ukifika hata ukitaka kuomba unashangaa kama unazidiwa nguvu hivi. Unakazana, yani unajisukuma kuomba lakini kama haiendi. Hilo ndio angahewa la kiroho, haliko sawa sawa. Kwa unapokanyaga kwenye hoteli pap, cha kwanza kabisa unatakiwa uimiliki kiroho hilo eneo. Unatakiwa ulimiliki kiroho. Na kumiliki kiroho hatumwagi maji wala mafuta, tunatamka maneno kwa njia ya maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nimeingia kwenye eneo hili, malaika watakatifu wakatawale eneo hili, liwe na nguvu ya kimungu, nikafanye kazi vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ufalme wako uje. Nenda kafanye kazi. Umebadilishwa ofisi, umehama, bosi amekwambia sasa wewe kuanzia leo ni kitengo hiki unaenda. Baadhi anakuambia kabisa, nakutana na watu wananiambia mambo wengi tu. Anakuambia nilipohamia ofisi fulani utendaji wangu uliporomoka. Huwa anawauliza, ulipohamia kwenye hiyo ofisi ulimiliki hicho kiti?
Asema yeye waliniachia kile kile. Siongelei kiti hiki. Siongelei hiki. Naongelea zaidi ya hapo. Mchungaji unamaanisha nini? Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Wakati wa Daudi palitokea njaa miaka 3. Wakati wa Daudi njaa miaka mingapi? 3. Inawezekana huenda na miezi kadhaa, sina kumbukumbu nzuri kwa sababu wachungaji wapo wanaweza wakanisaidia. Biblia inasema Daudi akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Sauli ameshakufa, unanichapa nini kwa sababu ya Sauli? Tatizo sio wewe, tatizo ni kiti, nafasi. Alitenda yeye, lakini umekuja kurithi hiyo nafasi, lazima uchapwe. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Usiparamie ofisi na vyeo. Kuna nguvu ya kiroho isiyofanya nini? Isiyoonekana. Iko hapo. Maana kila utawala lazima utumikie ufalme fulani. Haleluya. Haleluya. Hata hivi tulivyo sasa hivi hapa, mtu yeyote mwenye akili timamu ya kiroho huwezi kumaliza siku bila kuombea taifa Tanzania kwa hali iliyopo. Tunataka ufalme wa Mungu uje. Mungu atawale. Sisi hatuna upande wowote. Mungu ndiye mfalme wetu. Yeye atawale. Basi. Kwa hiyo nifanyeje mchungaji? Ukiingia kwenye nafasi yoyote, umebadilishwa position yoyote, hujui aliyeondoka alikuwaje. Kuna makosa yanafanywa na kiti kilichokaa pale, yani utawala uliokuwepo. Daudi hakujua hili mpaka alipomuuliza Mungu, mbona njaa ni kubwa? Akaambiwa kuna kitu alifanya Sauli. Alifanyaje? Kuna watu waliwaua ambao kuna mkataba ulifanywa na Yoshua. Watu wa Mungu, tuko sawa hapa? Mkataba ulifanywa na nani? Na Yoshua. Aliyekuja kuvunja ni nani? Sauli. Sauli anavunja, anaondoka. Daudi anakuja kupigwa. Asema kwa hiyo, asema huo ndio mgogoro, ndio kinakutafuna hiki hapa. Sasa nifanyeje baba? Anasema wewe shughuli, nimeshakwambia tatizo liko wapi. Kuna watu wengine utakuwa na changamoto kwenye maisha, inajirudia, inajirudia. Wakati mwingine acha kupambana na changamoto kwanza, rudi muulize Mungu chanzo ni nini. Mungu anapokuonyesha chanzo, tafuta hekima. Daudi na kumpenda kwangu kote, hapa alifanya vizuri, lakini akachemka kwenye muongozo. Badala kumwambia Mungu, kwa hiyo nifanyeje? Daudi alivyosikia tu ameambiwa kwamba kuna watu waliwaua. Mnakumbuka kuna watu ndio wa Gibeon. Anasema hao ndio Sauli aliwaua na mlikubaliana hakuna kuwaua. Mwisho Daudi badala kumuuliza Mungu nifanyeje, akawaita wa Gibeon akamwambia njoo, wa Gibeon njoo. Ehe. Nao wakashtuka, jamaa anatuita kuna nini? Anasema aliyetoka kwenye kiti hiki kabla mimi sijaja aliua ndugu zenu, akavunja mkataba. Tumepigwa na laana. Tufanyeje ili muweze kubariki mkutano wa Mungu? Ndipo anasema huyu mtu ambaye alitoa oda ndugu zetu wakauawa, wachukuliwe watu wa familia yake wauawe kwa malipo ya wale. Wakiuawa tu hawa watu wakifa, tutabariki mkutano. Amuoni hilo zoezi ni gumu sana hilo. Gumu sana. Daudi amejichanganya kabisa. Naye kwa haraka akatoa oda. Akasema nendeni mkaangalie katika mbari ya Sauli, kamata wanyongwe. Askari wanaenda wanakamata, wanakamata. Daudi akakumbuka, he, na mimi nitachemka, nina kiapo na Jonathan. Wakikamata tena nimeongeza laana nyingine. Mwisho akamwambia, lakini mkifika waulizeni ni wa ukoo gani. Ukisikia anasema ni wa Jonathan, acha. Maana na mkataba na Jonathan. Waliapizana na Jonathan. Wakachukuliwa wale watu, Biblia inasema wakatundikwa mtini. Ilikuwa ni kitu kitendo kigumu na kibaya sana. Wakanyongwa asubuhi. Bibi aliyesalia pale, Biblia inasema alienda katika miti ambayo walikuwa wamenyongwa, akakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, yule bibi, maana yeye alipona hakunyongwa. Kazi yake ilikuwa moja tu, ilikuwa ni kufukuza kunguru na tai wasile ile mizoga, isubirie kuzikwa. Kila akija upande anapiga, akija upande anapiga mpaka jioni. Baadaye wakachukua wakazika. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Laiti angelimuuliza baba, angempa muongozo rahisi kuliko kunyonga watu. Maana Mungu ni Mungu wa rehema nyingi. Naomba usimame. Baba yetu Uliye mbinguni maana yake ni Baba kabisa. Sisi ni uzao wake. Muone kama Baba kuanzia leo. Ufalme wake uje katika biashara yako. Ufalme wake uje katika maisha yako. Kuna wakati unapitia changamoto ya urahibu, matendo ambayo unashindwa kuyaacha, umepambana nayo sana. Wakati mwingine sema tu Baba, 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 ufalme wako uje. Ataleta ufalme wake. Wakati umesimama namna hii, napenda kutoa miito miwili. Wito wa kwanza, wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, naomba waje hapa mbele. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa waje hapa mbele. Wachungaji watawashika mikono. Nina ombi maalum kwa ajili yenu. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, njoni hapa mbele, wachungaji watawashika mikono. Ombi kubwa kuliko yote ni kumwona Mungu kama Baba. Ni kutafuta tabia ya Mungu ionekane katika maisha yako. Ni kuhitaji ufalme wa Mungu uje. Ni kutoa ubinafsi wetu. Jioni nitamalizia baadhi ya maeneo yaliyobakia tunapoingia kwenye yale maombi yetu. Nitamalizia. Lakini kwa leo muone kama Baba. Ufalme wake uje. Ufalme wake uje. Endelea kutembea, endelea kutembea wote. Kuna mambo ambayo nahitaji niyaseme wakati tumesimama na miito kadhaa hii imesikika. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaendelea kusogea tena. Yes, sogea hivi tena. Roho wa Mungu anapokugusa kuja kwa ajili ya ubatizo, njoo. Njoo. Tembea. Bwana awabariki sana, Bwana awabariki sana. Njoo tu, njoo, njoo kwa kadri Mungu anavyokugusa. Njoo kwa ajili ya ubatizo, njoo kwa ajili ya ubatizo. Njoo kwa ajili ya ubatizo, njoo. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Kuna mtu huko Roho Mtakatifu anamgusa kwa ajili ya ubatizo, tembea uje. Usishauriane na mtu. Amua mwenyewe, njoo. Tembea. Tembea, tembea. Tembea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wakati piano inatulia sasa, naomba mnisikilize hapa. Wakati naangalia historia ya Wakristo wa karne ya kwanza na ya pili, hii sala ambayo tumeita sala ya Bwana, walielekezwa na mababa wa kanisa waikariri na kuiamini kwa siku mara tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwa Wakristo wakati huo, asubuhi anasema hii sala kutoka moyoni, mchana na jioni. Walikuja kuharibu hapo katikati walipokazia kukariri, lakini karne ya kwanza na ya pili waliambiwa iseme kutoka moyoni. Na mimi nawaambieni, nendeni mkaombe hili ombi, sio kwa kukariri, kwa kumaanisha kutoka moyoni. Ukisema ufalme wako uje, maanisha kabisa kwamba ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Tabia yako imtangaze mfalme. Biashara yako imtangaze mfalme. Adui mkubwa anayesababisha tusione matokeo ya hii sala ni ubinafsi. Unataka Mungu akubariki ili watu waone. Hapana, ni ili ufalme wake uonekane. Haleluya. Sikiliza hili sasa. Ninakuomba kama huhusiki na huu wito, usije hapa mbele kabisa. Unapitia changamoto ya ugonjwa wowote ambao kwa kawaida katika habari ya sayansi hakuna matokeo ya wewe kupona isipokuwa tu kwa muujiza. Njoo upande wangu wa kulia hapa. Tembea uje upande wangu wa kulia. Ni ugonjwa gani mimi sijui, ila unasema kwa sayansi hakuna namna, ila nahitaji tu mkono wa Bwana. Njoo upande wangu wa kulia hapa. Sitachukua muda mrefu kwenye huo wito. Kwa hiyo kama uko hapa unasema nina changamoto ya afya, nahitaji muujiza, Hospitali hawana majibu. Nahitaji muujiza. Tembea uje hapa. Mkono wangu wa kulia hapa. Mkono wa kulia hapa. Ni nini? Mimi sina haja ya kujua. Wewe tembea tu. Tembea tu. Naomba tuongeze spidi kwa sababu nitaenda wito wa pili kwa kadri Mungu atakavyoongoza. Tembea tu. Wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, kwa imani pia na wewe unasogea kwa imani kule. Mungu akikutendea, usiache kushuhudia habari njema za Mungu. Usiache. Maana hakuna awezaye kuponya kama yeye. Mashemasi mtanisaidia kama kuna wazee wetu ambao umri ni mkubwa sana ambao watahitaji kukaa, tuweze kuwasaidia kuwapa viti waweze kukaa. Wale wazee wetu wa umri mkubwa kabisa, mashemasi mtanisaidia kuwapatia sehemu ya kukaa wazee wetu hao. Ya, kuna mzee anakuja hapo, yeye atakuja kukaa na wengineo, na muongeze kiti kingine. Katika umri mkubwa kama huu, tunahitaji wazee wetu wapate baraka ya Musa. Baraka ya Musa isiyo na mateso katika uzee. Mungu aweza kufanya hilo. Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mwisho, wakati wanakuja mwisho, ili kundi lingine mtakuja mkono wangu wa kushoto. Pesa unapata kabisa, lakini ukizipata tu kuna vitu vinajitokeza hapo mpaka zinapukutika, zinaisha kabisa. Mpaka unajiuliza hivi ni nini? Kama ni magonjwa sijui nini, mpaka zinaisha. Hufanyi kitu cha maendeleo kabisa. Njoo mkono wangu wa kushoto. Endapo huko huku baki huko huko, hakuna shida, Mungu anaona. Lakini hili kundi, njoo mkono wangu wa kushoto. Njoo haraka tu hapo. Sio kwamba upati pesa, unapata. Lakini zikija tu kuna vitu vinamiminika mpaka ukiangalia, yani ukipiga mahesabu ya pesa ambazo zimepitia mkononi mwako ni nyingi ukilinganisha na maendeleo, havipelekani. Fanya haraka kwa sababu tunafika hitimisho. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao tuko pamoja na tutaomba pia kwa ajili yenu. Ni nyingi, yani ukitazama ni nyingi, lakini kuna vitu vinakuja hapo vingi tu mpaka inapukutika inaisha. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpe. Ajabu pendo lake, rudia. Ajabu pendo la, imba kwa kumaanisha. Pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, Lililonitafuta, ingawa sikumpenda. Sikutaka tuimbe tu wimbo kama tulivyozoea. Maneno yake ni mazito sana. Hili pendo limekutafuta. Hili ndilo pendo ambalo linakwenda kugusa maisha yako. Unatendewa sio kwa sababu wewe ni mtakatifu mbele zake, ni kwa sababu ya pendo lake. Anakuona katika sura ya mtoto. Aba, Aba ndiye baba yetu, Daddy. Ufalme wake uje katika maisha yako. Ufalme wake uje katika ndoa yako. Akutendee katika afya yako. Mtazame Yesu katika sura ya upendo, sio katika makosa yako. Unapotubu na kuungama, amini umesamehewa. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiu. Baba yetu Aba, asante sana, maana umekubali kutuita watoto wako. Mtume Yohana akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukasema huoni aibu kutuita ndugu, e Yesu Kristo, sisi ni ndugu zako. Kwa mahusiano ya kifamilia, leo tunakuja mbele ya Aba, sio kama wanaolalamika. Tunarudi nyumbani. Tumekuja kwa Baba tujadili mambo kifamilia. Tunajadili hizi hoja kifamilia. Tunajadili kifamilia leo. Kaka yetu mkubwa Yesu, ukiwa unaongoza kikao, tunakubali ya kwamba kama mwana mpotevu tulimkosea Baba, na katika makosa hayo tulidhani ametutupa, lakini kila siku tumesikia barua ikiletwa na Roho Mtakatifu, Baba anakuita nyumbani. Tunakubali kabisa ya kwamba katika kula na nguruwe tumetapanya mahali, tumepata athari ya matokeo ya kutanga mbali kwetu. Tunarudi kwa Baba leo. Asante kwa kuwa kupitia Yesu Kristo tunafanyika tena wana. Yesu, umetusema vizuri mbele ya Baba, na huu ni upendo wa Baba unaudhihirisha kwetu. Ujumbe tumeusikia. Ninakusihi, ikiwa kuna mtoto yeyote wa kwako Mungu ambaye katikati yetu, katika dini yake, maisha yake ya kidini, alikuwa hajawahi kukiri kumpokea Yesu rasmi, leo anapokiri ndani ya moyo, jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Jambo la pili, kuna magonjwa hapa tunayaleta msalabani. Tunapoleta msalabani ni kwa sababu mijeledi iliyoingia mwilini mwako ni kwa uponyaji wa magonjwa yetu. Kwa kupigwa kwa tumepona. Katika watu waliokuja hapa kuna umri wote. Wamekuja wadogo, wamekuja wakubwa. Tumekuja kwako maana kwako kuna maji ya uzima. Wengine wanakuja kulia kwa ajili ya pressure. Wengine wanalia kwa sababu ya kisukari. Wengine wanalia kwa sababu ya magonjwa yaliyo katika damu. Mifumo yote imeharibika. Nani wa kutusaidia kama sio wewe? Madaktari wameshasema tutendee na sisi. Ninakusihi mfalme wa amani, watoto wako waliokuja hapa mbele, mkono usioonekana ukaondoe magonjwa kabisa kwa jina la Yesu. Baba, kuna ahadi tena nadai kwako leo kwa niaba ya mkutano wote na watu wanaosikiliza. Si wewe uliyesema mtabarikiwa mashambani, Litabarikiwa na mjini, litabarikiwa kapu lako, kitabarikiwa chombo cha kukanda unga. Lakini tazama, tumekuja, vikija vinapukutika, mifuko imetoboka, magonjwa yanachukua, kila kitu kimepukutika kabisa. Tunajua wewe sio mbaya, ila sisi kuna mahali tulikosea. Kwenye kukosa kwetu kuna wakati hata tumesahau. Tunakula matokeo ya makosa ambayo hata hatukumbuki. Mungu tunasema wewe ni mwema, huna shida kabisa. Shida ni sisi. Na kwa kuwa tumekuja tujadili mambo haya kifamilia, samehe dhambi, uovu na makosa, tuoshe upya. Ninaomba baraka maalum ya kiuchumi kwa watoto wako, ukapate kuwabariki. Ikiwa kuna mikosi shetani amewaletea ili tu awatese, damu ya Yesu inatosha. Wanapotakaswa sasa, wakaone matokeo. Sasa Baba, kwa kuwa sisi ni binadamu, kuna wakati unatutendea tunasahau. Tufundishe kukutukuza tukiona matokeo. Tunajaribiwa kujisifia wenyewe, tusaidie turudishe utukufu kwako, kwa kuwa ibada ya sifa ni ibada yenye harufu nzuri. Naomba kwa ajili ya wote wanaoangalia kwa njia ya television, lakini kwa namna pekee nimeona wanafunzi wengi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Wabariki, bariki wote wanaobatizwa leo. Ninakusihi kwa neema yako, ulitutendea jana miujiza, tutendee na leo tena. Na kwa kuwa watu ni wengi wamekuja leo ili tu wakutane na uso wako, badilisha maisha yao. Hata chakula watakachokula kiwe na nguvu ya uponyaji. Hatuli leo chakula kama chakula cha makambi, hapana. Tupo katika ushirika, ushirika wa kula pamoja. Tenda muujiza katika vyakula vyetu. Tutakuja tena jioni kwa ajili ya kuleta hoja nyingine. Tutendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Asante maana umesikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Rudini kakae. Wale wanaokwenda kubatizwa,